Vipi mpendwa mtazamaji wa Badeda Channel, ni matumaini yangu u mzima na unaendelea vyema na majukumu yako ya kila siku. Leo hii tutakwenda kuangalia funguo 10 ambazo ukitumia kwa usahihi zitakwenda kufungua kufuli moja ambalo limebeba mafanikio. Ufunguo wa kwanza, weka malengo yako. Ili uweze kufungua kufuli la mafanikio, huna budi kuweka malengo. Aidha malengo ya mwaka, malengo ya mwezi, malengo ya wiki na malengo ya siku. Malengo haya ndio yatakufanya uweze kufungua kufuli hili la mafanikio. Bila kuweka malengo itakuwa ni vigumu kufungua kufuli la mafanikio au itakuwa ni vigumu kufanikiwa. Ufunguo wa pili, fanya kazi kwa bidii. Unapofanya kazi kwa bidii, huu ufunguo utakusaidia sana kufungua kufuli hili la mafanikio. Endapo utafanya kazi kwa bidii na kwa moyo wako wote, ni kwa uhakika na ni matumaini yangu kwamba utakwenda kufungua kufuli hilo la mafanikio na lazima utafanikiwa. Ufunguo wa tatu, msimamo. Kuwa na msimamo binafsi. Kile unachokiamini kifanye hicho hicho. Usiumbishwe na mtu yoyote. Kile unachokiamini kifanye. Huo ndio ufunguo namba 3 ambao utakuwezesha kufungua kufuli kubwa la mafanikio. Ukishafanikiwa kufungua, utaenjoy wewe mwenyewe. Hakuna atakayenufaika tofauti na wewe mwenyewe. Ufunguo namba 4, nidhamu. Ufunguo namba 4 unaitwa nidhamu. Unapaswa kuwa na nidhamu ya hali ya juu, nidhamu ya pesa, nidhamu ya muda. Hivyo ni vitu muhimu sana unatakiwa kuwa navyo ili uweze kufungua kufuli hili la mafanikio. Bila kuwa na nidhamu na pesa, bila kuwa na nidhamu ya muda, hutaweza kufungua kufuli hilo la mafanikio. Utaishia kulitazama tu kwa wengine wakilifungua, wewe hutaweza kufungua kufuli hilo la mafanikio. Namba 5, ufunguo namba 5 unaitwa jitoe mhanga. Unapaswa kujitoa mhanga. Kujitoa mhanga ni muhimu sana. Huu ufunguo ni muhimu. Bila ufunguo itakuwa ni vigumu sana kufanikiwa. Lazima ujitoe mhanga. Usijali maumivu unayopitia kwa muda mfupi tu. Ukishafungua utaenjoy, uta relax. Kumbuka, mchumia juani hulia kivulini. So changamoto unazozipitia kwa muda zisikuvunje moyo, zisikukatishe tamaa. Uendelea kupambana. Huu ndio ufunguo wako namba 5. Hupaswi kuukosa. Ukikosa hutaweza kufungua kufuli la mafanikio. Namba 6. Ufunguo namba 6 unaitwa ongeza maarifa. Ufunguo huu ni muhimu sana kwenye mafanikio, kwani unapaswa kutafuta maarifa sehemu mbalimbali kwa kusoma vitabu, kwa kusoma majarida mbalimbali, kwa kusoma makala mbalimbali yanayoandikwa mitandaoni, lakini pia hata kwa kutusikia watu kama sisi ambao tunajaribu kupatia hamasa, tunajaribu kukupa mbinu mbalimbali za mafanikio, unapaswa kutusikiliza, lakini pia na kusoma makala mbalimbali. Ufunguo huu ni muhimu. Bila ufunguo utabaki nyuma, wewe utabaki nyuma tu, hutafanikiwa. Ufunguo namba 7, wasikilize watu waliofanikiwa. Ufunguo huu ili uweze kuwa nao, unapaswa kutafuta wale watu waliofanikiwa na kusikiliza ushauri wao. Aidha hata kama si kwa kuwafuata, kuna watu waliofanikiwa kama wakina Mo Dewji, wakina Dan Lok, ukienda wakina Jeff Bezos, wakina Bill Gates, kuna motivation ambazo wamezitoa. So wewe unapaswa kusikiliza ni kipi wanaelezea, wakina Aliko Dangote historia zao ziko vipi, wakina Mengi. Tafuta wale watu waliofanikiwa, usome historia zako. Hizo zitaweza kukusaidia kukupa motivation na kufahamu namna gani unaweza kuepuka vikwazo vya namna mbalimbali. Lakini pia ufunguo namba 8, unapaswa kujipatia hamasa wewe mwenyewe. Jiambie wewe mwenyewe, mimi naweza. Mimi naweza, siwezi kushindwa. Jiambie wewe ni mshindi. Jiambie yale maneno ya hamasa ambayo wewe mwenyewe yatakutia moyo, yatakutia nguvu. Ufunguo huu namba 8 ni muhimu sana, hupaswi kuukosa. Ukiukosa na mafanikio utashindwa kuyafungua. Kufuli hilo la mafanikio utashindwa kulifungua. Lakini namba 9, chagua mwelekeo. Chagua mwelekeo wa kufanikiwa, usichague mwelekeo wa kufeli. Chagua mwelekeo wa kufanikiwa na amua kufanikiwa. Pambana kweli kweli, jitoe mhanga, hapo utaweza kufanikiwa. Hizo ndizo funguo muhimu ambazo nilikuwa nakupatia kwa siku ya leo, ambazo ukizifuata kwa makini utaweza kufungua kufuli kubwa La mafanikio, na kuomba uweze kuendelea kuwashauri na wenzako waweze kutumia funguo hizi 9, zitaweza kukusaidia sana uweze kuyafikia mafanikio yako. Asante.